Karibu ndugu watazamaji wa Kibenge TV. Leo tunawaletea habari zetu za kila siku. Ni tangu hiyo jana tarehe 13 Septemba mwaka 2024 mapema alfajiri, mapigano yameripotiwa katika vijiji vya Busoro na Bashali Mukoto katika tarafa la Masisi. Mapigano mengine yamezuka katika vijiji vya Bukombo na Kavumu katika tarafa la Rutshuru. Inasemekana ya kwamba ni wazalendo wanaojaribu kuvishika kwa mara nyingine tena vijiji vya eneo hilo baada ya kukimbizwa wiki iliyopita na waasi wa M23 RDF. Na huko Bweremana ambako mapigano yalishamiri hiyo jana, leo hali imekuwa shwari na ukimya. Shahidi mmoja aliyokuwa akitokea maeneo ya milimani Bweremana alishuhudia ya kwamba aliona kwa macho yake mwenyewe miili minne isiyokuwa na uhai ya waasi wa M23, na huku ikisadikika ya kwamba kigogo mmoja wa jeshi la RDF naye amepoteza maisha. Na kuhusu mauaji ya mwanafunzi kule Kanyaruchinya, washukiwa waliofanya tukio hilo wameshikiliwa huku taratibu za kuwasikiliza kwa masambo yameanza hiyo hiyo jana tarehe 13 Septemba kwenye eneo lenyewe la tukio. Bwana Bahati Twagira Julien, Bakombwe Bosco Rams na Ibihoniki David, wanamemba wa kundi lishikiliao silaha la APCLS, ndio wametiwa nguvuni kwa tuhuma za mauaji hayo. Wabunge wawili, shirika zisizo za kiserikali zihusikanazo na haki ya kibinadamu, wanaharakati wa shirika za kirahia na pia familia ya marehemu waliitisha kufanyika kwa msambo ili sheria ifuate mkondo wake. Liwali wa kijeshi wa jimbo hilo la Kivu ya Kaskazini, Bwana Chirimwami, aliahidi kufanya vyote viwezekanavyo ili washukiwa hao wa mauaji wahukumiwe na sheria ili iwe funzo kwa wengine. Wakimbizi watatu katika kambi ya Mugunga wamejeruhiwa katika fujo iliyotokea kati yao na wanajeshi wa MONUSCO. Saa 6 za usiku kuamkia leo Jumamosi tarehe 14, inasemekana ya kwamba vijana hao wakimbizi walikuwa msibani kisha kukatokea sitofahamu kati yao na wanajeshi wa MONUSCO. Ndipo wanajeshi hao wa MONUSCO wakatumia silaha za moto ili kuwasambaza vijana hao. Takwimu zinasema watu watatu ndio wamejeruhiwa vikali kwa risasi na walipelekwa katika hospitali ya Sebeka mtahani Ndosho. Tuelekee Bunagana. Kigogo na mwanamemba mkubwa wa chama cha AFC cha kwake CORNEILLE NANGAA ameshikwa na kutiwa chini ya ulinzi nchini Uganda. Mshukiwa huyo anatuhumiwa kujaribu kuwasajili vijana kwenye kambi ya Kyangwali ili waende kuongeza uwingi wa wapambanaji walioko vitani. Na leo Jumamosi tarehe 14 Septemba mwaka 2024, mazungumzo ya kutafuta suluhisho la amani yenye kudumu mashariki mwa Kongo yataendelea kati ya wawakilishi wa Kongo na Rwanda nchini Angola chini ya urahisishaji wa Rais Lourenço. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.